Karibu sana wasikilizaji wapendwa, mimi naitwa Bwana Safi kwenye uwanja wa Kiswahili. Hebu tuchukue fursa hii kujielimisha kimaisha. Je, uliwahi kushindwa maishani? Unajua sababu iliyokufanya ushindwe? Unajua sababu ya kwa nini usifanikiwe maishani? Unataka kuyapamba na kuyaboresha maisha yako? Hapa nimekuletea misemo ya hekima na hamasa. Katika maisha kuna kupanda na kushuka, kupenda na kuchukia, kufaulu na kushindwa, alisema Timothy Arege, mwanashairi, katika shairi lake Vidato vya Maisha. Hii inawezekana kwa kuwa mtu anaweza leo kupanda, kesho akashuka. Leo anaweza kuwa anapendwa, kesho akachukiwa. Leo anaweza kufaulu na kesho akaweza kushindwa. Lakini kila mtu huwa anataka awe pahali pa raha maishani, yaani huwa anataka apende, apendwe, afaulu. Hii inawezekana kulingana na namna unavyoendesha maisha yako. Kamata hizi advice 10, mengine utajua bwana. Kwanza, bila changamoto maisha hayapendezi. Ukikabiliana na hizo changamoto ndo utajua maana halisi ya maisha. Kama unafanya jambo fulani na ukaona hilo jambo halikupi changamoto, jua kuwa hilo jambo haliwezi kukubadilisha. Changamoto kupendeza maisha na kukabiliana nazo ndo maana halisi ya maisha, alisema Joshua Merlin. Mwanamuziki John Lennon alisema kuwa maisha ni kile kinachokutatiza wakati unapangilia mikakati yako. Shida ulizo nazo leo ni nguvu utakayokuwa nayo kesho. Lazima tukabiliane na changamoto ndo tutajua maana halisi ya maisha. Pili, mara nyingi hatufanikiwi kwenye shughuli tunazozifanya kwa kuwa tulishindwa kuanza mambo yetu vizuri. Unapojenga nyumba, msingi usipoufanya uwe mgumu, hii ni dhahiri shahiri kuwa hutaezeka mabati. Kushindwa kuanza ndiko kunazuia watu wengi kufanikiwa. Ni lazima tunapoanza kufanya jambo fulani tutafakari na tuangalie kama mwanzo ni mgumu. Mwanzo ukiwa mgumu, bila shaka huwa mambo yatakaa sawa. Tatu, mawazo yasiyo na umuhimu jaribu kuyaondoa kwenye fikra zako, kwa kuwa hii itakusaidia kujisikia vizuri na kuwa na mtazamo chanya. Waza yale mawazo yanayoweza kukujenga na kukufanya uwe mgumu. Jaribu kuondoa mawazo kadhaa au yote yanayokufanya ujisikie vibaya na ona jinsi maisha yako yatakavyobadilika, alisema Jina Letu. Nne, kama uko tayari kufanya kazi kwa nguvu zaidi ya unavyolipwa, mwishowe utalipwa zaidi ya kazi unayoifanya. Hii ni siri ya wafanyakazi na tena ni ufunguo unaofungua bahati yako kazini. Na kama wewe ni mfanyakazi, fuatilia hili bwana. Tano, unaweza kupata kila kitu unachohitaji maishani kama ukisaidia watu kupata vile wanavyohitaji kwenye maisha yao, alisema Ziglar. Wasaidie watu wapate wanavyohitaji, watakusaidia tena upate unavyohitaji. Hii inadhihirisha umuhimu wa kusaidiana. Sita, usisukumwe sukumwe na uoga wa kwenye akili yako, ongozwa na ndoto zilizo katika moyo wako, alisema Bonnet. Yale unayotaraji kuyapata yaache yawe driver wa akili yako, yakupe nguvu na uwezo wa kufanya juu chini ili uyapate. Usiongozwe na uoga hata kamwe. Namba 7, hali ngumu mwishoni hutengeneza watu wagumu zaidi maishani. Maana yake unapopitia kwenye hali ngumu, changamoto nyingi, vikwazo na mengine mengi magumu, ukiweza kukabiliana na hali hii ngumu, na wewe utakuwa mtu mgumu maishani. Yaani wakati wako mgumu siku zote hubadilika kuwa wakati wako mkubwa zaidi maishani. Endelea kwenda mbele bwana. Namba 8, usiwaze nini kinaweza kwenda vibaya, waza nini kinaweza kwenda vizuri. Mara nyingi sisi huwa tunajidanganya tukisema eti mimi nikifanya jambo hili nikafeli, si nikijiingiza kwenye biashara nikapata hasara. Wewe waza mawazo ya kukufaidi. Hayo mabaya yakija ndo changamoto tutakabiliana nazo, na hizo changamoto ndizo zitakuonyesha maana halisi ya maisha, na maisha hayo ndiyo utaishi.
Namba 9, kuwa na nguvu ni jumla ya matatizo yote uliyoyapitia. Inakupasa ufanye vile vitu ambavyo watu wengi hawataki kufanya ili upate mafanikio ambayo wengi hawana. Ukiona mtu mwenye nguvu au aliyefanikiwa ni jumla ya matatizo aliyoyapitia, ilimbidi afanye vitu wengi mlikataa kufanya ili apate mafanikio ambayo hamna. Inamgharimu jasho bwana. 10 ni Nelson Mandela aliyenena hivi kutoka Afrika ya Kusini. Alisema eti nimejifunza ujasiri sio ukosekanaji wa uoga, bali ni kutoruhusu uoga ukuzuie kufanya kile unachotaka kufanya. Kila mtu anakuaga na uoga, lakini kama una ujasiri, uoga huo usikuzuie kufanya kile unachotaka kufanya. Nawashukuru sana wapendwa wasikilizaji na wafuasi wa YouTube channel Pamba Lugha na JMV TV. Tafadhali, kama unataka kuboresha maisha yako kimawazo, tuonyeshe kuwa uactive huku chini ukiandika kwenye comment. Kama hujabonyeza kitufe cha usajili, sasa bonyeza kitufe cha usajili hapo kwenye maandishi mekundu chini, alafu uwe mfuasi kamili. Nawatakia mema.